Kayo la si upande wa Young Africans. Vincent Aboubakar na cross nzuri. Top scorer wa Wagosi wa Kaya Coastal Union na top scorer. Wachache wanafurahi Sheikh Amri Abeid na walio wengi wananuna. Hajui nini kimetokea. Dickson Job anafurahi, mkuu wa mkoa wa Tanga. Sopu anawaonesha Young Africans walichokifuata Coastal Union. Yanga wanakutana na mfupa kwenye rosti ya maini. Sheikh Amri Abeid sana ile kumtafuta Heritier Makambo na cross nzuri. Faisal ni yeye tena aliyeileta Yanga katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Neza kwa kipindi cha kwanza, Feisal Salum Abdallah Fei Toto anawanywea Amri Abeid Kaluta. Inamshuhudia Gharib Said Mohamed GSM akiwa kwenye kiligi ya msumari wa moto
Nzuri ambayo ilifanywa na Salmu Abubakar Sure Boy. Vipasi ya Elite ya Ebeneza Makambo ikajaa kwenye mguu wa kushoto wa Feisal Salum Abdallah Fei Toto, Zanzibar Finest, akaipiga na kuichagulia upande, inaenda kuitika kwenye nyavu. Kuna wachezaji kutoka Zanzibar akiwemo Stailika.
na mpira mzuri kumtafuta. Wow, wow! Nini kinatokea? Aliyekuwa top scorer wa Young Africans kwenye ASFC ndio anayekuja kufunga bao la kuongoza kwa Yanga dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Ebeneza Makambo, Djigui Diarra Screen Protector, anaungana na mashabiki wa Yanga kufunga. Young Africans wanarejea kwenye kilele cha furaha tena wakifunga bao la kuongoza kupitia Heritier Ebeneza Makambo. Anaonyanyua jukwani na kuwaonesha thamani yake tena. Huu ni msumari wa boti unaopigiliwa katika shina la mgomba. Heritier Ebeneza Makambo 2-1.
What a comeback! Ni second ball
Anayekaribia kupata furaha kwa gharama ya timu yake ya zamani. Jackson Shiga na cross ya ndani, Sopu! This is the final. Abdul Suleiman Sopu kwa mara nyingine tena anachukua uzi wa mkonge na kushona midomo ya wananchi, akimrudisha tena kwenye heshima. Kea Cedric Kaze amenyanyuka, Adam Kigoma Malima amelala chini kwa machozi. Djigui Diarra Screen Protector.
unajaa katika kamba. Kijana kutoka Kilwa anawapa furaha Wanatanga. Ni goli la kusawazisha Coastal Union Mangush. Kwa safari hii alizubana Fiston Kalala Mayele akapiga kichwa kile.
Abdul Suleiman Sopu!
Hat-trick! Ni hat-trick!
Kwa mara ya kwanza ASFC final ikishuhudia mabao matatu kwa mchezaji mmoja, Abdul Suleiman Hamis Sopu, walioianza safari akionyesha ukubwa wake, akipewa heshima na Abdul Suleiman Sopu. Anashindwa kujizuia. Musa George Mbisa, Fiston Kalala Mayele, uso wake unaonesha anachohisi moyoni. Ni machungu kwa Young Africans, ni machungu kwa wananchi, machungu kwa Nasser Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Ni Abdul Suleiman Sopu kwenye mpira ambao ulionekana hauna madhara, akaianza safari na kumuini Kibwana Shomari, akaupiga mpira ambao Djigui Diarra alijitahidi kuzuia, lakini wapi, ngoma imekataa na kwenda kuitika kwenye nyavu. Ni huyu Yanga, sio dhidi ya Coastal tena, ni Yanga dhidi ya Abdul Suleiman Sopu, kijana Mtanzania anafunga hat-trick ya kwanza kwenye fainali ya saba.
Babu Kajo anakuja kutibua mipango na kuchukua umiliki wa mpira kwa Yanga. Kibwana Shomari, mpira mzuri ndani unadondoshwa kwa Fiston Mayele. Fisto! Wananchi wamerejea tena kupitia
Clearance kwenye yale makosa ambayo yalitokea. Dennis Nkane alikuwa tayari ndani ya sita, akateleza tu kuweka mpira kwenye kamba. Ni mfungaji ambaye alifunga bao la mwisho kwenye mchezo Wa mwisho wa ligi kuu kwa Yanga.